Habari zenu Tanzania. I think mpaka sasa hivi nchi nzima tunaelewa ni kwa nini tokea siku ya kwanza watu tuliikataa hii tume. Hii tume feki, tume iliyoundwa na wauaji wenyewe ili wajichunguze. Umeua watu, unajisifia umeua watu, alafu unateua tume. I think baada ya jana nchi nzima mmeelewa ni kwa nini tuliikataa. Walijifanya wanataka kufanya uwazi, kuhoji waathirika, wahadisie stori zao. Stori zilizotoka ni very damning, stori za kutisha, stori zilizoonyesha ukatili wa Samia, chama cha CCM na jeshi la polisi. Matokeo yake nini? Wamecancel kuwahoji waathirika hadharani. Wameona sasa wafiche, kwa sababu ya kuficha na kukataa waandishi wa habari kuanzia sasa, sababu ni moja tu, wameona kwamba sasa wanamharibia Samia, wanazidi kuharibu. Wameona kwamba sasa wanazidi kuonesha dunia kuwa kile kilichoripotiwa na CNN, kilichoripotiwa na BBC Africa, kilichoripotiwa na DW kilikuwa ni ukweli. Kile kilichoripotiwa, kilichoongelewa na watu kilikuwa ni ukweli. Ndio maana wamecancel. Wasi wadanganye, sijui wanataka sijui kuwalinda. Hamna, sio kuwalinda. Wameona wanawaharibia waliowatuma. Cha pili ambacho nilikuwa nataka tukiongelee leo ni kuhusu maandamano ya kushtukiza. This is very important. Kila Mtanzania ajiweke tayari kwa maandamano muda wowote. Tuchukue advantage ya mikusanyiko ya aina yoyote, mkusanyiko wowote mkubwa utakapotokea uwe advantage. Tusiwape muda wa kuanza kujipanga kuleta jeshi la Uganda kuja kuua watu, kuanza kujipanga kurudisha maaskari walio staafu, kuanza kulipa watu kuja kuua watu. Tusiwape huo muda. Maandamano ni anytime, any point. To mix maandamano ya kupanga ambao tutakuwa tunajipanga na maandamano ya kutokea papo kwa hapo. Maandamano ni lazima yaendelee.
Sasa hivi watu ambao wanashuka airport ya nani ya Kilimanjaro,
Kia.
Yeah. Wamesema pale chini kuna pale chini nani kuna lock up iko pale chini pia ambayo wanakagua watu wote ambao wanatoka nje.
Arusha,
Unaelewa eh? Wanakagua simu zao zote kama unatoka nje unaenda Tanzania unakaguliwa, na wakikususpect chochote, yani wanakuchukua kwanza, wanakushusha chini kule chini ya ardhini underground, wanaenda kufanyia kule nani hiyo nini inspection wanaita hivyo, sijui ni nini, wanakukagua. Kwa hiyo kuna taarifa zinasemekana kwamba kuna watu wengi ambao wametoka nje ya nchi wamezuiliwa, wako airport, wako pale chini ya ardhi, kuna lock up iko pale chini.
Hiyo nitakuja nikupe jibu kesho ukiamka. Straight away kabisa, straight away. Pale Kii pale, ule uwanja wa Kii pale kwanza, kule kuna hoteli kubwa sana ya Samia. Kuna hoteli kubwa ya Samia ambayo watalii na nini, kwambia bonge la hoteli. Tena nasubiri tu kama Mungu akijalia nitakuja nilete video ya ile hoteli kabisa kwa nje, kama ikiwezekana Mungu akijalia mpaka kwa ndani ya hoteli ya Samia. Pale Kii bwana, ile Kii kama unavyojua iko chini ya Wakenge. Ule uwanja unapitisha madawa ya kulevya kama hauna akili nzuri. Na nani anapitisha sana madawa ya kulevya pale? Ni huyu anajiita nani? Mzenji. Sijui mnamjua Mzenji. Ana hii ya basketball.
Yupo.
Yupo Mzenji, mtoto amelelewa na Samia.
Ana nani yake kabisa, ana timu yake ya basketball. Ile ni timu ya Geresha. Yule bwana madawa ya kulevya ya design yote mnayojua nyie ndiye anasimamisha, anapitisha pale, anapitisha, anapitisha, anapitisha.
Na swali moja Rachel, mfano tumefanya maandamano ambayo yalikuwa kwangu mimi naita ni maandamano yaliyofanikiwa, maandamano ya Oktoba 29.
Na yes.
Yale maandamano yalifanikiwa hata kama ya kuweza kunani kutupa kile ambacho tunataka na tumepoteza ndugu zetu, lakini kwa hapo tulifanikiwa.
Kabisa.
Hatujaifanya maandamano makubwa kama hayo before. Unaelewa?
Yes.
Unadhani tujeje kwa maandamano mengine ya pili ambayo ni makubwa kushinda yale?
Kitu ambacho naweza nikasema maandamano kushinda pale, kwanza maandamano duniani watu hawatangazagi. Huwezi ukatangaza kwamba kwa mfano huu ni mwezi wa kwanza, tunakaribia tuenda mwezi wa pili, ukasema mwezi wa sita tarehe fulani siku fulani tutafanya maandamano. Sio, tunaelewana?
Yeah.
Maandamano yako hivi, sisi tutaka kufanya maandamano jamani, kesho kutwa yatoka maandamano. Hawajajipanga chochote. Nchi inahitaji kuinuka. Ni yes jamani, kesho kutwa kuna maandamano. Hawajajipanga, hawajui wataanzia wapi, watafanya kitu gani, nini, yani wanatoa tu kesho kutwa kuna maandamano. Tunapoambia kwamba mwezi fulani tutafanya maandamano, wanajipanga, wanaweka vitu vyao na wanaweka mambo yao, wanaweka vitu vyao. Okay, wamejipanga tarehe ngapi, siku fulani, na wana vikao vyao, si mnanielewa? Kwa sababu serikali, ngoja niwaambie, serikali kweli, kama serikali kwa mfano kama Samia, maandamano yapo kwa mujibu wa sheria. Maandamano sio mpaka tuombe makaratasi kwamba tuingie kwa mwenyekiti tuombe makaratasi. Tunaona wanafanya mikutano manini, lakini vyama vingine wanaambia mkombe nini makaratasi, kwamba si muombe makaratasi. Huyu fala wa juzi amezunguka juzi juzi ameomba, kuna karatasi yote ameomba kwa sehemu? Hajaomba sehemu. Ni kwamba tu kwamba tunaenda sehemu fulani, tunaenda okay, tunakuja huko, vyombo vya habari ndio hivyo vimeshatekwa, waandishi wa habari wameshatekwa, Miliwadi ndio hivyo yuko chini ya Abdul.
Nani?
Miliwadi.
Ndo nani?
Miliwadi. Miliwadi huyo mtangazaji Miliwadi, Miliwadi, Miliwadi.
Millard Ayo. Millard Ayo.
Miladi na wewe bwana. Rachel, nakuelekea sasa nitakuroga. Anaitwa Miladi.
Millard Ayo. Millard. Mimi nasema Millard.
Miladi Ayo.
Rachel anaongea Kijapani.
Kaka Nuru, kaka Nuru, kaka Nuru,
Millard. Yes. So Millard huyo Millard yuko chini
Millard Ayo.
Kaka Nuru.
ya kina Mafele, yuko chini ya kina Chalamila. Yaani ile imeshachukua kabisa, tuseme ni Abdul. Kwa hiyo kitu ambacho anaposti kitu chochote Millard ni Chalamila anajua, Abdul anajua.
Mara moja
Lazima wanajua. Haposti kitu kwamba nimeamua mwenyewe, nimeamka nimeposti nini na no, afanye hivyo, anaendeshwa. Na kama hivyo amevyoambia kwamba alikuja Paul Makonda akasemaje, tunataka tuchukue hizi nani za kwenye mtandao. Kuna pesa tunahitaji kwa invest, kwa yani kuwawekeza. Ni kwamba wana washika. It means kila kitu ambacho serikali itakuwa inasema, yani wako under. Wanakontroliwa. Na huu ni upuuzi sana tukifikiria kwamba tumetoka kwenye nini? Kwenye kukontroliwa ukoloni. Lakini sasa hivi tuko kwenye ukoloni wa mafala. Wa mafala. Yaani waandishi wa habari wanatakiwa wawe kitu hiki kimoja. Wakisimama serikali itawasikiliza. Kwamba bwana, sisi tunasimama, msimamo wetu ni hivi, sisi lazima wawe na msimamo. Tumesomea, tuko hivi. Sisi nani yetu lazima tutoe. Yaani wakisimama serikali itafuata. Ni wanamuziki. Wanamuziki wakisema kwamba sisi ni wanamuziki bwana. Ni wanamuziki tumejiajiri. Wanaotusikiliza ni raia. Sawa? Ndio wameitwa serikalini kwenda umetumbuiza, umelipwa. Unaweza kwenda ukatumbuiza. Lakini anakotokea maafa kwa wananchi, mkakatazwa hata msiposti, msiseme chochote. Hiyo sio serikali. Hiyo yani hao ni majangili. Ina maana yani tunaendeshwa na wauaji na majangili na mifisadi Na mifilauni, sijui niseme kitu gani. Hakuna kitu cha design hiyo, hakipo. Taifa limefishwa. Yani mwandishi, yani mwanamuziki unashindwa kusema kwamba jamani, tena kama wanamuziki hawa wakubwa kubwa kusema hata pole kwa jamii ambayo imekufikisha hapo ulipo. Kitu ambacho kinasikitisha sana, ninakuja ni kwa walaia wenyewe, wananchi. Wananchi walio wengi sisi wa Tanzania ni kama mizezeta. Nitatumia neno hilo la ukali kwa sababu wanachefua.